Hakuna unabii uwezao kutoka katika kinywa cha Mungu eti ukitabiri ya kwamba leo timu fulani itashinda. Hakuna unabii huo. Mungu hawezi kupoteza muda huo, haupo, isipokuwa shetani anaweza. Mambo mengi yanayotendeka katika kanisa hili ni kupoteza muda wa Mungu, lakini pia kuweza kuzimisha ule moto wa utakatifu ndani ya kanisa, ili wakati na mwisho uje, unyakuo utokee, halafu wewe uwe mtu wa kukataliwa. Itakufaidia nini ukiwa shabiki wa mpira lakini ukapata hasara ya nafsi yako hapo baadaye? Laiti kama watu wangelikusanyika kama wanavyokusanyika kwa Mkapa katika mabanda ya kuangalia mipira kwa ajili ya huyu Mungu na kumtaka Mungu katika roho na kweli, hakika dunia isingaliangamizwa, kwa sababu Mungu angelishuka na kutusaidia na kutupenda sote. Lakini angalia machukizo yanayotendeka, wanajaza viwanja vyao, wanajaza majumba yao. Siku hiyo kila mmoja yuko kimya, hatakiwi hata kupiga kelele ili kuangalia hayo. Kumbuka mwanadamu, mahali popote au jambo lolote lenye watu wengi, hasa watu wa mataifa, hilo sio jambo la Mungu. Kama kuna mhubiri yoyote anapendwa na watu wa mataifa ambao hawajaokoka, haneni kwa habari ya dhambi, hata kama amejaza watu wengi kiasi gani, huyo sio wa Mungu. Na nataka nizungumze ya kwamba Mungu haangalii wingi ndipo ashuke. Mungu anaangalia ubora, hatazami kuna watu wangapi. Ndio maana maandiko yanasema wakusanyikapo wawili watatu, hasemi 30,000, hasemi 60,000, hasemi 3,300, anasema wawili watatu kwa jina langu, kwa kumtaka yeye. Mungu anaitafuta nafsi ya mtu mmoja apate kuidumia.